Braza, kuna mambo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na hii sina wewe unayaona. Yes. Ni kwamba wasanii imeonekana kwamba mashabiki wanawapotezea sana. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba wasanii inabidi wawaombe msamaha mashabiki. Isitoshe hapo huo ukimya wa mashabiki, Majizo amekuja kujitokeza, anawaombea msamaha wasanii. Kwa upande wako wewe hiyo imekaaje?
Hiyo taarifa nimeiona na nimemsikiliza Majizo kirefu kwa upana sana.
Ndio.
Ila Majizo itabidi ifikie hatua ajitathmini yeye ni mtu aina gani sasa hivi.
Ndio.
Majizo ni mtu ambaye sasa hivi tunamheshimu, ambaye tunamheshimu kwa kifupi kama blaza, si ndio bana?
Ndio.
Lakini sometime Majizo anakuwa kama mtoto mdogo. Sawa? Okay. Yaani wasanii waombe samahani, wamefanya kosa gani? Point yangu ya kwanza hiyo. Yaani Majizo nakuuliza kwanza wewe kama blaza.
Ndio.
Yaani wasanii waombe samahani kwa kosa lipi ambalo wamewafanyia wananchi? Au wasanii waombe samahani, si ndio bana? Wamefanya kitu gani ambacho, si ndio bana, wamewaadhibu mashabiki wao? Yaani kuna engo gani hapa mashabiki kuomba samahani kwamba bana hivi, yani waombe samahani kupitia engo ipi? Yaani waombe samahani kupitia nini yani? Watoe sababu za msingi. Bana tunataka wasanii mupaze sauti kupitia yale matatizo ambayo yametoka. Yaani watoe sababu.
Ndio.
Sio wasanii wawaombe samahani wananchi au wasanii waombe samahani mashabiki. Au wasanii wamekosa kitu gani? Kwa sababu kama kuomba tumeshaliombea taifa. Sawa bana. Kama bana tushachoma sana ndugu zetu mimi mmoja wapo kuondokewa na ndugu zangu kwenye yale matatizo.
Ndio.
Ushasoma sije? Kwa hiyo wasanii watuombe samahani kwenye engo ipi? Kama wasanii waliombe samahani taifa au wasanii watengeneze clue fulani ambayo itawafanya, si ndio bana, hiyo siku kama siku ya maombolezo kwa sababu ya taifa letu kwa yale yaliyotokea. Hapo nitawaelewa. Au huyo Majizo nitamuelewa.
Ndio.
Sijui umeelewa engo yangu. Yaani wasanii tufanye wapaze sauti au yani wakutane sehemu kama labda vile Mlimani City au Diamond Jubilee au sio bana?
Ndio.
Yaani wanakaa pale wanaliombea kwanza taifa, si ndio bana, kwa yale mambo ambayo yamejitokeza. Na kuwaomba samahani kwa ndugu na jamaa. Hapo nitawaelewa. Yaani engo hiyo mimi nitawaelewa.
Ndio.
Lakini msanii unavyomlazimisha sasa hivi aombe samahani, aombe samahani kwa engo ipi? Unajua mimi nashindwa kuelewa. Kama waombe samahani kwa sababu wao walikuwepo kwenye kampeni, si ndio bana? Wao wenyewe wananchi hawakuwepo kwenye kampeni? Kama wasanii, si ndio bana, walikuwepo kwenye kampeni, sawa bana, wanaunga mkono kile ambacho wao naamini kwao kina faida kwao na taifa lao, si ndio bana? Kwa nini sisi tulikuwepo tunawasikiliza na tunacheza miziki yao pale? Sijui kama unanielewa Top Level.
Nakuelewa.
Harmonize pale anapopanda pale chini pale kuna watu ambaye ni mimi na wewe. Au pale Harmonize alikuwa anapanda peke yake pale hamna watu. Au Diamond alikuwa anapanda peke yake pale hamna watu. Akina Alikiba, akina Marioo, akina Meja Kunta, akina nani sijui akina Dulla Makabila, wasanii wote ambao waliamua kupita njia yao kwa sababu kila mmoja na njia yake ya kusudi. Sawa, na kila mmoja na dini yake. Umeelewa sio?
Ndio.
Na kila mmoja analala chumba anachokitaka yeye. Maana yake kuna mwingine analala chini lakini chumbani. Kuna mwingine analala kwenye kitanda lakini chumbani. Wote wanalala chumba hicho kimoja. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe niambie nalala chini. Wewe lala chini, mimi nalala juu. Lakini wote tunaenda chini. Umeshaelewa mfano wangu hapo?
Ndio.
Kwa hiyo Majizo, si ndio bana? Kwa hapa amekosea. Unavyowalazimisha wasanii waombe samahani au wananchi wanavyolazimisha wasanii waombe samahani au Majizo anavyoongea kwamba amewatetea wasanii kwa maneno yake. Kwa maneno yapi ambaye yana mashiko Majizo blaza? Hapo umefeli bro. Kuna muda mwingine hatutaki kukugusa kwenye engo fulani, lakini unataka uguswe kwenye engo kwa sababu unapenda kiki bro. Haya mambo waachie wenyewe kina Harmonize. Kwani Diamond ajua anachokifanya? Harmonize ajua anachokifanya? Haya. Haya, mtoe Harmonize na Diamond. Alikiba ajua anachokifanya?
Awali Alikiba naye kuwepo kwenye matamasha ya nini asijue.
Watu wanasema kwa nini wasiombe wenyewe, kwa sababu wenyewe wana fan base kubwa sana kwenye platform zao.
Waombe, ndio maana nimekuambiaje, waombe kwenye engo ipi? Wanipe fact ya hiyo engo. Hata mimi naweza nitaambia sawa, kaa sehemu fulani fanya hivi. Yaani engo ipi ambayo Diamond anaweza kukaa hapa sasa hivi, sio bana? Yaani sijui kama unanielewa. Na hata shabiki hapa ananielewa. Shabiki anayeelewa mwenye data atanielewa hapa. Huwezi kumwambia leo hii msanii aombe samani. Aombe samani kwa kosa lipi? Yaani kuna kosa gani hapa ambayo kina Diamond, kina Alikiba, kina Marioo, kina Meja Kunta, kina nani, kina nani, kina nani, kina Wema, sijui kina Mwijaku, kina nani, kina nani. Hawa wote ambao wao waliamini kupitia kwenye njia yao ya kusudi lao wao. Mimi kusudi langu nimepita mimi kama mimi. Ushasoma? Ndio maana mara ya kwanza nilikwambiaje, si ndio bana? Wasanii, si ndio bana? Na hawa machawa wengine hawa kama kina Mwijaku, kina Baba Levo, kina nani, kina nani, kina nani, kina nani. Si ndio? Wao wamesupport kusudi ambalo wao wanaona kwao liko sahihi.
Ndio.
Na wewe nenda kasapoti kusudi lako ambalo wewe unaona liko sahihi. Na yuko hivyo kitabu kinaongea. Kila mmoja na kusudi lake, lakini je, kusudi lako ni la Allah ambalo linampendeza Mungu, si ndio? Kwa hiyo Majizo kama aliwaombea samahani wasanii, amewaombea samahani wasanii kwenye engo ipi? Au brother alikurupuka tu akala fanta yake nini fresh ile akagonga nini fresh akafanya mambo yake, au sio? Yaani wewe Majizo umeombea samahani wasanii wote wa Bongo Flava, wasanii wote wa kuimba. Sawa, mimi sikatai. Umeombea samahani kwa engo ipi? Wamefanya kosa gani? Kabla ya uchaguzi, kampeni, kila mmoja anatafuta kura yake, kila mmoja anatafuta kusudi lake. Tulikuwepo wote. Mbona kwa tuambiane mwanangu usije, mwanangu usije, mwanangu usije, mwanangu usije. Naenda kumsikiza Diamond, naenda kumsikiza Harmonize, wasanii wote tunawasikiza pale, tunafurahia, au sio bana? Tunapiga makofi pale fresh. Why sasa hivi, si ndio bana? Mnaanza kusema wasanii, naweza nikasema kwa sababu kwa engo kama maana yake naweza nikasema kwamba wasanii ndio chanzo kwa mantiki ya Majizo.
Ndio.
Ya matatizo, sio maana yake? Okay, kama wasanii ndio chanzo cha matatizo, si ndio bana? Mbona tulikuwa wote sisi na wasanii? Basi na sisi ni chanzo. Na ndio maana nisemaje? Hapa hatakiwi kulaumiwa mtu kwa kilichotokea ile siku. Ndio maana hata mama mwenyewe anakuambia hakutegemea. Kama bi mkubwa anakuambia hakutegemea, wewe ungetegemea? Mwenye nchi yake anakuambia hakutegemea, wewe ungetegemea?
Kwa Majizo haipo sahihi kuomba msamaha kwa.
Majizo haiko sahihi. Na ndio maana wenzake wamemkataa, wamempinga. Nani amemkubali? Wamefanya kosa gani sasa? Yaani wewe Mwijaku kumwambia sasa hivi ombe samahani, amefanya kosa gani? Mwijaku yule ndio biashara yake, amefanya kazi yake, amepata kula yake, amepita hivi. Sawa? Harmonize kazi yake ni mziki, na mara mwisho nakwambia chukua hii hadi kwenye kitabu au sehemu yoyote. Mziki bila siasa hamna. Siasa bila mziki hamna. Siasa bila nini hamna. Hapa hamna kitu hapa. Kwa hiyo tudanganyane. Na ndio maana mara ya mwisho nimesikia clip ya kwamba wa Nigeria wao walitoka wasanii Marekani, sio hivi, sio hivi, sio hivi, wakawa wanawasemea. Maana yake umeniambia kwamba wao walikuwa na kusudi lao la kwenda kufanya kitu fulani, sio walilazimishwa jamani, hey, njoni huku mfanye kitu fulani. Sio, unanielewa engo yangu hapa?
Ndio.
Kwa hiyo msitaki kuwaonea wasanii kwenye hii engo. Na hata Majizo, omba samahani wewe kwanza. Yeye ana kituo, akusapoti. Yes, na amefunga muziki huyu. Yeye mbona aombe samahani? Au kwanza ajiombe samahani yeye kwa Mungu wake kwanza. Yes, ndo amefunga Majizo Sound, sio yeye. Why unaanza kuzitaja brand za watu? Watu brand zao wanazitengeneza kwa gharama. Wewe tengeneza brand yako ya Majizo brand, ni si Majizo nini? Kwa gharama zako, na umetumia pesa bro. Una kituo sasa hivi umetumia pesa bro. Wewe ndio umechukua watu kwa Diamond wewe. Na Diamond akachukua watu kwako. Sio ndo hao ambao kipindi kati sisi tunasema jamani kaeni chini mambo. Sio ndo hawa. Alafu leo hii anakuja kusema Diamond sijui ndo aliyefanya hivi, aliyefanya hivi mpaka fulani na fulani na fulani wamefika hapa. Funga bakuli lako bro. Huwezi jua sisi tumetokea maisha gani.